Ni kampeni maalumu ya shirika la umeme Tanzania TANESCO iliyolenga kuwahamasisha wateja wake juu ya huduma mbalimbali zinazotolewa na shirika hilo. TANESCO imetumia fursa ya siku ya wafanyakazi duniani Mei Mosi kuwafuata mitaani wateja wake na wakazi wa jiji la Mbeya kutoa elimu juu ya matumizi bora ya umeme, ikiwa ni pamoja na kutoa ofa maalumu ya msamaha wa riba kwa wadaiwa sugu.
Deni lako lote ufutiwe riba. Msamaha wa riba umeshatolewa kuanzia tarehe 1 mwezi wa 5 mpaka tarehe 31 mwezi wa 5. Tumia fursa hiyo ewe mwananchi wa Mbeya, tumia fursa hiyo mwananchi wa Mbalizi.
Sanjari na hilo, TANESCO imewatangazia wananchi na wateja wake kifaa maalumu cha UMETA kinachotumia kuingiza umeme katika nyumba isiyozidi vyumba viwili au chumba cha biashara bila kufanya wiring.
Mwananchi wa Mbalizi, mwananchi mkazi wa Mbeya, utaka kujua kifaa cha UMETA kinafanyaje kazi, fika kwenye banda la TANESCO bustani ya jiji, tembelea banda letu na utaona jinsi kinavyofanya uunganishaji wa umeme na vile kinavyotumika ndani ya nyumba na vile kitakavyotumika kwenye mabanda yetu ya biashara kwa gharama nafuu. Pia utajua aina mbalimbali za taa zinazotumia nishati ndogo katika kufanya matumizi bora ya umeme. Tutumie nishati bora ya umeme kwa kununua vifaa bora vya umeme vinavyodumu muda mrefu na vinavyotumia nishati ndogo ya umeme.
Jina langu naitwa Omari Joseph Mkuja. Tatizo langu mimi tupo kwenye matumizi makubwa ya umeme.
Kwenye matumizi ya taa, hakikisha unazima taa kwa wakati na unatumia taa ambazo ni bora zinazotumia nishati kidogo. Tuna CFL bulb, tuna LED bulb ambazo zinatumia nishati ndogo. Kwa matumizi mengine ya umeme, hakikisha vifaa vyako vya umeme, kama hakuna mtumiaji ndani ya nyumba, zima vifaa vyako vya umeme, itaepuka kupelekea wewe kuwa na bili kubwa ya umeme. Na katika matumizi mengine ya umeme, mwananchi kuwa na tabia ya kutumia umeme vizuri. Pale ambapo unajua hamna mtumiaji wa redio, basi zima redio. Kama unajua hamna mtumiaji wa TV, usiache vyombo vya umeme vinawaka siku nzima, vitapelekea bili yako ya umeme kuwa kubwa.
Nanunua umeme wa shilingi 15,000. Nikinunua umeme wa shilingi 15,000 wiki mbili umeisha. Yaani mimi matumizi yangu ya umeme pale ni taa tu, labda na mashine ya kuchapa.
Hii ya kwangu hii.
Kacheki wiring, ndio nimetoka kuelezea hilo swali sasa hivi.
Ndio
Kama niweka
Kacheki wiring yako itakuwa inapoteza umeme.
naweza kutoa 10,000 kwa 7,000 hata mwezi hauishi.
Je, ili kumaliza mwezi unatumia umeme wa shilingi ngapi?
Hauishi. Mimi 20,000.
20. Nyumba uko peke yako au una wapangaji?
Mpangaji naye mmoja tu. Naye mmoja tu. Mimi niko peke yangu.
Wewe uko peke yako?
Mimi mpangaji mmoja tu.
Wewe una mpangaji mmoja?
Mmoja tu.
Sawa, basi fika kwenye ofisi ya TANESCO ili waone matumizi yako kwa mwezi yanafika kiasi gani.
Haya baba. Haya, asante baba kwa huduma yenu.
Alafu kama kuna uwezekano wa kubadilishia matumizi kwenda matumizi madogo, basi utasaidiwa.
Baba. Mimi tangu inasoma sana, inafika mpaka 20,000 na mpangaji mmoja tu.
Asante. Na wewe mama una swali lingine?
Mimi na swali, na maana sina mpangaji, lakini kwa mwezi inanunua 10,000 kabla mwezi haujaisha, mimi tunakuwa imesoma tena. Nimekuwa mmeisha.
Ndugu mwananchi, ili uweze kupata wastani wa matumizi yako kwa mwezi, tafadhali naomba ufike kwenye ofisi ya TANESCO ili kuweza kujua manunuzi yako yote ya umeme kwa mwezi.
Nashukuru baba kwa huduma yenu. Naomba namba Tare baba.
Utakapofika kwenye ofisi ya TANESCO unaweza ukashauriwa kwamba je, ni wewe na wapangaji mnatumia kiasi kikubwa au mifumo yako ya umeme ina tatizo uweze kurekebisha, au unahitaji kubadilishiwa mfumo wa matumizi ya umeme, yaani kubadilishiwa taa.
Ndugu wananchi wa Mwanjelwa, tuko mbele yenu wa TANESCO kuwatangazia huduma mbalimbali zinazotolewa na TANESCO. Kikubwa kutaka kupata huduma zetu zote kwa maelezo na maswali na majibu, tembelea banda letu pale bustani ya jiji, banda la TANESCO, utaweza kuhudumiwa huduma zote. Pamoja na hilo, tunatoa msamaha wa riba kwa wale wote wadaiwa sugu wa muda mrefu. Tunaondoa riba, unalipa deni lako lote, tunakuondolea riba. Kwa hiyo julisha TANESCO tuna kifaa kinaitwa UMETA. UMETA maana yake umeme tayari. Kifaa hichi ni mbadala wa wiring, kinapatikana katika ofisi ya TANESCO iliyo karibu na wewe kwa gharama ya shilingi 36,000 tu. Kwa wafanyabiashara wa Mwanjelwa, Epuka kufanya wiring kwenye jengo lako, unaweza kutumia kifaa cha Ometa kama mbadala wa wiring.
Maadhimisho ya sikukuu ya Mei Mosi tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka 2019. Maadhimisho ya siku hii yatafanyika katika uwanja wa Sokoine Mbeya, na mgeni rasmi ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli.
Baada ya hapo utaomba kulipia gharama za mita kama kawaida, na hivyo utaunganishiwa kupitia kifaa cha Ometa kwa gharama 36,000 tu.
Maadhimisho ya siku hii ni mahususi kwa
Ndugu mteja, epuka vishoka, usikubali kutoa pesa au kukutana na tapeli anakurubuni kwamba anaweza kukubadilishia matumizi ya mita yako. Huduma hiyo hutolewa bure. Ndugu mteja, ili kuweza kupata huduma hiyo, fika katika ofisi yoyote iliyo karibu nawe ya TANESCO uweze kupata huduma ya kubadilishiwa matumizi ya mita yako. TANESCO tunayaangaza maisha yako.
Ajili ya kuingiza umeme kwa sababu nyumba yangu ni mpya, ndio nataka niingize umeme.
Asante. Utaratibu wa kuingiza umeme katika nyumba yako, iwapo una nyumba mpya tayari umekwisha fanya wiring, unatakiwa ufike katika ofisi ya TANESCO ukiwa na vitu viwili: kitambulisho aidha cha taifa cha NIDA, kitambulisho cha mpiga kura, leseni au uwe na passport. Fika katika ofisi yote ya karibu ulio karibu nayo ya TANESCO, utapatiwa fomu. Fomu ya maombi ya kuingiza umeme hutolewa bure. Kwa hiyo utapatiwa hiyo fomu na kisha utakwenda wewe kuijaza kwa mtu aliyekufanyia wiring. Akisha ikamilisha utairudisha TANESCO na kusubiri kupimiwa. Kwa kuwa taarifa zako zitakuwa zimechukuliwa na zimejazwa kwenye fomu, utapigiwa simu, watakuja kukupimia na kisha kukutumia meseji ya kukutaka kuja kulipia. Utakapotumiwa meseji, utakuja ofisini, utapewa namba ya malipo na gharama unayotakiwa kulipa. Kwa kutumia namba hiyo ya malipo, unaweza kulipa malipo ya kuingiza umeme katika nyumba yako kwa mfumo ufuatao. Aidha, unaweza kulipa kwa kutumia mifumo ya kibenki au mitandao ya simu.
Ile taratibu tulizozizoea umeme umeisha, mfano ule wa ruku, huwa kuna kitu kama remote. Mimi naita remote kulingana na ufahamu wangu. Inamaanisha ule mpango unaelekea kusitishwa, ndio maana tumeletewa nani mpango mwingine.
Hapana, ni aina tu, ni teknolojia mpya. Yaani tunaenda na teknolojia. Zile mita zilikuwa na za zamani, hii sasa hivi ni teknolojia mpya. Hauna haja uende tena upande pale juu uanze kubonyeza bonyeza baba na uzee wako ukavunjika bure. Lakini tunakupa remote. Ukiwa umekaa sebuleni unaangalia TV, umeme umeisha, unanunua kwa njia ya simu, unapata token kwa njia ya simu, unachukua remote yako, unaingiza, unaita betri zako ambazo zina nguvu, unaingiza umeme wako, inapeleka taarifa kwenye mita na umeme unawaka.
Inamaanisha mfano leo nimeishiwa umeme, kupitia maelezo yaliyoko kwenye hiki kipeperushi naweza nikaanza kutumia hata leo leo.
Sio leo, sasa hivi.
Katika viwanja vya maonesho ya afya na usalama mahala pa kazi OSHA, kwenye banda la shirika la umeme TANESCO, meneja masoko wa shirika la umeme TANESCO Musa Kasim Chowo anaelezea lengo la matumizi ya kifaa maalumu cha uingizaji umeme kwa gharama nafuu, yani OMETA au umeme tayari.
Jina langu naitwa ndugu Musa Kasim Chowo. Mimi ni meneja ya masoko wa shirika la umeme TANESCO. Tupo kwenye maonyesho haya ili kutoa elimu kwa wananchi na kuelezea vifaa ambavyo vinatumika na wananchi kuweka umeme. Kifaa kilicho mbele yako kinaitwa umeme tayari au kitaalamu kinaitwa Red Board. Lengo la kifaa hiki ni kuwawezesha wateja wetu kutumia umeme pasipo kufanya wiring ndani ya nyumba zao. Na nyumba inayotakiwa kutumika kifaa hiki ni nyumba isiyozidi ukubwa wa vyumba viwili au vyumba viwili na sebule. Na lengo kubwa ni kupunguza gharama. Tunatambua gharama ya kufanya wiring ni kubwa sana kwa nyumba za kawaida, hasa kwa watu wa vijijini. Kwa ili kuwapunguzia mzigo huo, ndio maana shirika limeanzisha kifaa hiki ili kuwawezesha wateja wetu waweze kuweka umeme kwa bei nafuu zaidi. Thamani ya kifaa hiki ni 36,000 tu. Kwa hiyo utalipia kifaa hiki 36,000, unalipia na gharama kuunganisha umeme. Kama kwenye miradi ya REA 27,000. Vijijini 27,000 kwenye miradi. Maeneo mengine 177,000. Mjini ni 321,000. Moja ya matakwa ya kisheria kabla kuweka umeme ni kufanya wiring kwenye nyumba. Na kisheria anatakiwa kufanya wiring ni mkandarasi aliyosajiliwa. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi wasiwatumie vishoka kufanya wiring kwenye nyumba zao. Lakini pia wanaweza kuepuka gharama za kufanya wiring, kumlipa fundi kwa kutumia kifaa hiki kinachoitwa umeme tayari au red board. Kwa hiyo huo ndio wito wangu, usitumie vishoka, lakini epuka au punguza gharama za kufanya wiring kwa kutumia kifaa kinachoitwa umeme tayari au red board. Kwa maana ya usalama wa huduma yetu, tunawashauri wateja wetu Mafundi wanaowatumia wazingatie ubora wa vifaa wanavyovitumia. Baadhi ya watu wanachukua hela nyingi kwa wananchi, lakini wanawekea vifaa feki. Madhara ya vifaa feki, unaweza kaunguza nyumba au ukaunguza vifaa unavyovitumia.
Kutoka jijini Mbeya, Rashid Mkwinda, MbeyaYetu Online TV.